Sijaongea, heshima si utumwa, sio? Na mimi aya, asanteni, asanteni sana. Sasa mimi naomba asanteni, asanteni, nawaomba kwa unyenyekevu, nyote ni wangu, nawaomba kwa unyenyekevu, asante, asanteni. Ni lazima tuweze kuelewana, sio? Ndugu yangu Hassan Ali Joho nilimalika, nikamrai, nikamrai, nikamrai aje, mpaka jana usiku aliniambia haji, kumbe alikuwa amepanga, aliniambia kuwa anataka kuja kama surprise. Kwa hivyo karibu uweze kuzungumzia hawa. Mwaka jana mimi nilichukua ahadi nikasema, panapo majaliwa Mungu atanijalia nikiwa gavana. Uliwahi kunialika wewe niongee, mwaka huu na mimi nitakuja nikualike wewe uje uongee. Na najua umeniambia kwa hali yako ya afya si nzuri, lakini wasalimie watu wa Mombasa. Ningeomba mikrofoni.
Haya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo ni siku ya Idi, wacheni hizo. Mimi leo ni Idi, leo siwezi sema hizo. Mimi nataka kwanza tuelewane kitu kimoja. Mimi nimekuja hapa kutangaza kwamba kikamilifu kwa hali na mali na muunga mkono kazi anayofanya gavana wangu Mheshimiwa Abdulswamad Sharif Nassir. Mimi nataka watu wa Mombasa wajue na muunga mkono Abdulswamad, na muunga mkono Abdulswamad asubuhi, na muunga mchana, na muunga jioni, na muunga usiku, kwa hali na mimi nataka watu wa Mombasa mjue. Tulia. Hiyo nitasema baadaye. Sasa hii governor ni Eid Baraza, sio? Nataka niseme namna hii. Abdulswamad Sharif Nassir na viongozi wote walioko hapa, wabunge walioko hapa, mimi kama gavana mstaafu nimekuja kuambia na waunga mkono, kuanzia ndugu yangu Bezimba Kisauni mpaka Jomvu na Changamwe na kwengineo. Sina haja ya kuendelea na of course vita ni kijana yangu Machele. Sina haja ya kusema mingi leo. Wakati wangu utafika, nitasema na kitaeleweka. Mungu awabariki.
Aya. Sasa ndugu yangu, najua tutakuwa tumevunja itifaki. Najua tutakuwa tumevunja itifaki. Asanteni. Najua tutakuwa tumevunja itifaki. Lakini nadhani ndugu yangu DG